Ni mwendelezo wa ripoti za kimahakama na hii ni taarifa kutokea mahakama ya wilaya ya Babati mkoa wa Manyara ambayo imemhukumu Richard Gara mwenye umri wa miaka 42, mkazi wa Minjingu Babati, kifungo cha miaka 30 kwenda jela kwa kosa la kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 11. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi Victor Kimario wa mahakama ya wilaya ya Babati, ambapo mshtakiwa anadaiwa kutenda kosa hilo tarehe 2 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2022 huko katika kijiji cha Minjingu jirani na ziwa Manyara, ambapo alimkuta mtoto huyo akiwa na kaka yake mwenye umri wa miaka 14 wakichunga mifugo, ndipo akaomba kusaidiwa kwenda kupakiza gunia la mkaa, ambapo mtoto huyo na kaka yake walikubali kwenda kumsaidia, lakini baada ya kufika njiani mshtakiwa alimwambia kaka wa binti huyo ya kwamba arudi kuangalia mifugo isipotee, na ndipo akaondoka na binti kwenda naye kumbaka. Uchunguzi wa daktari baada ya kumpima mtoto huyo ulithibitisha kufanyiwa kitendo hicho huku akiwa na maumivu makali, ambapo alimpatia dawa ya kuzuia maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa upande wake, wakili wa serikali Grace Mgaya aliiomba mahakama hiyo itoe adhabu kali kwa mshtakiwa ili iwe fundisho kwa watu wengine wenye tabia kama hizo, huku mshtakiwa naye akiiomba mahakama hiyo ya kwamba impunguzie adhabu, kwani ana watoto watatu ambao ni wadogo na mama yao alishafariki dunia, hivyo wanamtegemea. Hata hivyo, hakimu Kimario alikubaliana na ombi la upande wa jamhuri, ambapo akasema mshtakiwa huyo anayo haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 kuanzia leo, lakini mahakama inamhukumu kifungo cha miaka 30 jela. Mimi naitwa Mika Ndaba. Charles TZA anatupa taarifa zaidi kutokea Babati, Manyara.